Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye siku ya 15, kwa maana ni nusu tumegawanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kikao hiko hiko cha 15 kwenye maelezo ya mwezi wetu mtukufu. Ndugu zanguni katika imani, mwasikia kila mwendapo mashekhe wakiwahadithia kwamba tuko katika shahru rahma, shahru maghfira na shahru itqi minan nar. Ni kweli, ni mwezi wa rehema nyingi, mwezi nzima, ni mwezi wa maghfira mengi, mwezi mzima, na ni mwezi mzima wa kuwatwa huru watu na moto. Sasa ningependa tu tuchukue ufahamu sahihi kwenye tulivyofahamu miaka mingi ya kwamba kumi la kwanza ni kumi la rahma, kumi la pili ni kumi la rehma, kumi la maghfira, kumi la tatu ni kumi la kuwatoa watu huru na moto. Sote tulikuwa tukielewa hivyo na tumewahi kuhadithia watu hasa, lakini mutlaqul kamali lillahi, ukamilifu wa kipekee ni wa Mungu, na hii ilmu ni bahari, na sisi tutaka kufuata usawa ulokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi inayosema awalu shahri ramadhana rahma, mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni rehma, wa awsatuhu maghfira, na kati yake ni maghfira, wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wake ni kuwatoa watu huru na moto. Tumegawanya makumi matatu. Hadithi hii ni hadithun ghairu sahih, ni hadithi ambayo si sahihi. Hadithun la asla lahu, hadithi ambayo haina asli. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii qala anhu alimamu aluqaili fi dhuafa, Alimamu aluqaili katika kitabu Dhuafa alkabir asema la asla lahu, hii hadithi haina asli. Wa qala anhu alimamu alalbani fi sahih aljami, na amesema kuhusu hii hadithi Alimamu Alalbani rahimahullahu katika Sahihu Aljami, hadithun dhaifun jidda, hii ni hadithi dhaifu sana. Wa qala anhu fi silsila adhaifa, pia akasema Alalbani hadithi hii katika asilsilatu dhaifa hadithun munkarun, ni hadithun munkar. Isitoshe, waqala anhu Abu Ishaq Alhuwaini, akasema kuhusu hadithi Abu Ishaq hadithun batilun, hii ni hadithun batil. Kwa nini? Inna shahra ramadhana, hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio kwamba laisa shahru ramadhana awwalahu rahma, iwe ni peke yake kumi la kwanza, wa awsatahu maghfira, na katikati ikiwa ni maghfira peke yake, wa akhirahu itqun minan nar. Si hivyo, bal kulluhu rahma, bali mwezi wote wa Rahmani, wa Ramadhani ambao ni mwezi wa Rahmani, dhur rahmatil wasi'a, wote ni rehma tupu. Wa kulluhu maghfira, na mwezi wote wa Ramadhani ni wa maghfira. Wa kulluhu itqun minan nar, na mwezi wote wa Ramadhani ni kuachwa huru watu na moto. Sikilizeni yaliyo sahihi kwenye haya. Fa'an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mungu zimshikie, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie asema, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan, uwapo usiku wa kwanza wa siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, sufidati shayatinu, mashetani hufungwa, wa maradatul jinni, na wale majini waovu, wa ghuliqat abwabu nari, na hufungwa milango ya moto. Falam yuftah minha babun, haufunguliwi kabisa mlango katika milango ya moto. Wafutihat abwabul jannati, na hufunguliwa milango ya pepo, na pepo katika rehema zake Mungu. Falam yughlaq minha babun, haufungwi katika hiyo milango ya pepo kufungwa mlango wowote.
Wayunadi munadi, na huita mwenye kuita, ya baghi lkhaira akbil, ewe mwenye kutaka kheri elekea kabili, na ewe mwenye kutaka shari punguza. Walillahi utaqau minan nar, na Mwenyezi Mungu anawaacha huru wa motoni, ana watu wa kuwaacha huru, kuwaacha huru na moto. Sikiliza maneno, wadhalika kullu lailatin, na hilo la kuachwa huru watu na moto ni kila usiku katika masiku yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo haiwi ya kwamba kumi la mwisho tu ndio kumi la kuwatoa watu na moto, na siku zote Mungu hughufiria watu, si kwamba kumi la pili tu. Na rehma za Mungu zimewakundukia watu hata tena kwenye mwezi wa Ramadhani, siku zote, siku zote, siku zote. Kwa hivyo hii ni hadith ambao rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wa sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullah. Alhadithu hii ambayo jamaa waizungumzia sana na ndivyo jinsi tulivyokuwa tukielewa. Ulama wetu asema laisa lahu asasun min as-siha, hii hadithi haina msingi wowote wa kusihi. Wa dhaifun jidda, na hadithi hii kumi la kwanza ni rehma, kumi la pili ni maghfira, kumi la tatu ni itqu minan nar, ni hadithi dhaifu sana. Limadha? Lianna rahmatallahi wasi'a, kwa sababu rehma za Mungu nkundufu mpana, zamfikia kila mtu siku zote katika safari ya maisha yake. Tukija katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio no zaidi maghfira ya Mungu ya msibu na kumpata yoyote arudipo kwake kuntaka msamaha katika safari ya maisha ya mwanadamu. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani maghfira ni mengi zaidi, kuwatwa huru na moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama jinsi alivyotuthibitishia katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira aliyotuhadithia. Kwa hivyo lianna rahmatallahi wasi'a wa fi kulli alawqati fiha rahma min Allahi tabaraka wa taala, katika kila wakati pana rehma za kutoka kwa Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Wa yaghfiru Allahu azza wa jalla dhunuba, na Mwenyezi Mungu hughufiria madhambi, husamehe madhambi jamian yote, liibadihi, kuwasamehe waja wake. Walaysa muhaddada alwaqti fi shahr Ramadan, haukupewa haya kupewa tahdidi ya wakati katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani kupatikana hayo tu, lilmaghfirati, kupatikana maghfira, warahmati au itqin minan nar. Rehma za Mwenyezi Mungu nkundufu pana, msamaha wake ni mkubwa sana, na kuwata kwake huru watu na moto huwata makundi makundi kwenye siku zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Elewa hivyo ndilo la usahihi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.